Ni nguo gani tunaanika mbele za watu waone, wakipita wanaona. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nguo hata kama ya mtoto kama huyu ya ndani, unaanika mama Beshi, unaanika unaanika unaanika, unachukua kitambaa unafunikia juu, kitambaa chepesi ambapo za ndani zitakauka. Na hiyo ndio kufundisha mtoto misingi mizuri. Hata yeye akiwa mkubwa ataambia, akiona mtu akianika hivyo hivyo hivyo, atasema hata mimi sijaiona mamangu hata akianika hivyo, mimi sijawahi fundishwa hivyo. Nguo za ndani huwa zinafichwa. Lakini sasa unaweza pata, niliishi kwa ploti ingine mahali huko kwa sista yangu Eldoret, yaani mtu anafua sasa panti, sijui anataka kuonyesha watu wako na panti ngapi, anapanga laini kutoka huku mpaka huku. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wao ni wa dunia, lakini sisi ambao tumepewa kuona, naona nafaa tukikaa nao tukiwa kwa stori, akiwa na mti nzuri, unamwambia kwa njia ya kumleta katika Mungu. Lakini sisi wenyewe tusipatikane pia tumefanya hivyo, kiwa tunajistiri, haifai hata picha yetu ionekane kwa mtandao tukiwa uchi, viungo vyetu vinaonekana. Basi nguo zetu za ndani tusianike watu wasisione. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wasiangalie. Najua mtu ni mtu tu, mtu ataona huyu anavanga nguo inatosha na hivi, basi amenenepa sana. Watu wanaanza kuimagine mambo hakuna. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mambo kama hayo ndio kuleta mambo mabaya, kuongelelewa mambo mabaya. Huu utafanya mtu aanguke katika dhambi na wewe haujui. Wakati mtu ataona hiyo naongelele, we wachana kushika hizi naongelelee, ni wewe ndio umefanya. Kama ungeweka hapo angeongelelea. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo tuangalie tuna ni mavazi gani tunaanika. Najua hii mambo tunajifundisha, haya mambo yatatukarimu kufundisha wengine siku zijazo. Unaona?
Amina.
Haya mambo tunajifundisha saa hii, sisi tuyafanye pia, tufundishe wengine, ambapo tutakuwa na mtu, utakuwa na familia, uko na boma yako, wageni wanakutembelea, kumbe hata hujui hata kusimamisha boma, huwezi hata fundisha watu. Watu wanaanikaanika tu manguo, unapita tu unaona nguo za watu, huyo ni mgeni alitutembelea hapa. Sasa.